TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali na dhamira yetu kubwa kwa ajili ya kuweza kukulingania katika masuala mazima ya afya, kwa sababu tunazungumza kwamba tutumie chakula kama dawa na tusitumie dawa kama chakula, kwa sababu tu kwamba vyakula vyetu tunavyotumia, tukiamua kutengeneza miili yetu kwa kupitia chakula tunachokula, maanake upo uwezekano wa miili yetu ikawa na uwezo mkubwa kuweza kupambana na magonjwa. Maanake tunazungumzia namna ya kuweza kupambana magonjwa kwa kupitia vyakula tunavyokula. Kutokana na hilo, tumeona hii leo tena nikuletee baadhi ya mimea kwa ajili ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu tunazungumza mara nyingi kwamba tunapenda kukumbushana, tunapenda kufundishana, lakini pia tunapenda kuelimishana pale tu tunapoona kwamba watu wanateseka na changamoto za kiafya. Kutokana na hilo basi, wacha nikueleze kuna baadhi ya mmea ambapo tukiutumia unaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye mwili wetu. Basi leo nitakuja na mada mbili. Mada yenyewe inahusu watoto, lakini mada ya pili itahusu wakubwa, kwa sababu nikizungumzia watoto, watoto nao huwa wana changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto ambazo wanakutana nazo watoto, matatizo ya tumbo kuuma, tumbo kujaa, tumbo kujaa gesi, kuto kupenda kula. Lakini vile vile kuna watoto wengine wananyongea tu, wanatokea wanakuwa na wanyonge, lakini kuna baadhi ya watoto wengine wanakuwa na tatizo la kuanguka anguka, yani wanakuwa wanapoteza fahamu. Basi tumeona leo tuje na mmea ambao unaweza ukawa na tija. Lakini vile vile tukija kwa upande wakubwa, kina baba wengi wanakuwa na changamoto mbalimbali, wanakuwa na changamoto la kuchoka mwili, kuchoka viungo vya mwili, lakini pia kutokuwa na nguvu za kiume. Kwa upande wa kina mama vile vile sasa hivi nao kina mama wanapoteza hisia ya tendo la ndoa, wanapata maumivu wakati wa hedhi, wanapata maumivu tumbo ya mara kwa mara. Lakini vile vile hawa kina baba na kina mama nao huwa wanapata matatizo ya stroke, pressure na pamoja na kisukari. Sasa kutokana na hilo tumeona kwamba tukuletea huu mmea. Huu mmea ni mmea ambao inapatikana maeneo yetu tunaishi. Tunataka tuzungumzie mmea unaoitwa mpinga. Unaweza ukaita mpinga wa ume ama mpinga uume, lakini vile vile unaweza ukaita mkinga uume. Ni mmea ambao unafahamika fahamika kidogo, lakini kwa kisayansi unaitwa mmea Senna plant. Senna plant. Senna plant ni mmea ambao bahati nzuri nao umeingia kwenye upande wa kisayansi, unatambulika namna ambavyo una uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali zinazotokana na mwanadamu. Sasa huu Senna plant ama mkinga uume ama au mpinga, kwa lugha nyingine unaweza ukaita mpinga uume ama mpinga wa ume ama mkinga uume ama mkinga wa ume, yote unaweza ukauita tu. Hii nimezungumzia kwa lugha ya kitibabu, lugha ya kitaalamu, lugha ya kitibalishe. Lakini ukija kwenye upande wa kisayansi unaweza ukauita Senna plant. Nadhani utakuwa umenielewa, yani C E N N A plant. Utakuwa umenielewa vizuri. Sasa huu mmea una kawaida kutoa maua ya kijani, majani yake madogo madogo. Unafanana sana na mjohoro, lakini sio mjohoro, lakini unafanana na mjohoro. Sasa huu mmea una sifa kuu nne, sifa kuu nne. Sifa ya kwanza kwenye upande wa mizizi, sifa ya pili kwenye upande wa magome, sifa ya tatu kwenye upande wa majani, sifa ya nne kwenye upande wa yale maua yenyewe. Tukianza na yale maua, yale maua ni mujarabu sana kwa mtoto ambaye asikii. Unajua kuna watoto wengine wanakuwa watukutu mpaka unashangaa mzazi, huyu mtoto ana shida kwenye ubongo. Sasa yale maua yake ukiweza kuyablendi ukapata ile juisi yake, ukimpatia mtoto inamtengeneza akili inakuwa vizuri. Unajua huu mtoto kuto kusikia nako kunamfanya mzazi kutokuwa na amani. Mtoto utundu ukizidi sana unamfanya mzazi kutokuwa na furaha. Sasa unafika kipindi sasa mtoto huyu anakuwa asikii, hata kama unapomtuma au unapomkanya inakuwa haelewi kwa sababu ya ule kutokuelewa kwake, unaonyesha kabisa kwamba huu ubongo wake hauko vizuri. Tumia yale maua unaweza ukayachemsha akanywa, ukaweka na asali kidogo. Yaani unachemsha ndani ya dakika 10 ama 15 ukaweka na asali akanywa mtoto, kuna mabadiliko yatapatikana baada ya mwezi mmoja ama miezi miwili. Lakini ukija kwenye upande wa majani, majani yake ni muhimu sana kuyatumia kwa sababu kwenye upande wa kina mama ama kina baba au watu ambao wenye tatizo la pressure, ukichukua majani yake ukiyakausha vizuri na ukayatwanga ukapata unga wake kutumia kwenye maji ya moto, inasaidia sana kwa watu ambao wenye shida ya pressure.
Lakini vile vile haya majani yanasaidia sana kwa wale ambao wenye shida, hasa kina mama wenye maumivu ama wenye maumivu ya tumbo ama hedhi yao inakuwa haiko vizuri, inasaidia sana. Ukija kwenye upande wa magome, gome inafanya kazi nyingi. Yale magome yanasaidia kwenda kuregulate sukari kwa wale watu ambao wenye shida ya sukari, wakitumia wakichemsha ile mapande ya magome wakinywa, inasaidia sana kuweka level sukari yao. Lakini vile vile kwenye upande wa mizizi inasaidia sana, mizizi yake inasaidia kwenye upande wa kuongeza nguvu za kiume ama kuondoa tena, niweke rekodi sawa. Kwenye shida ya nguvu ya kiume hapa kuna shida ziko za aina nyingi, aidha matatizo ya kiafya ama yanatokana na tego. Kuna watu wengine wanaweza kupata tego, kuna watu wengine wanapenda kuchukua wanawake za watu. Kitendo hichi kuna baadhi ya wanaume huwa hawapendi huo mchezo. Wanachokifanya wanatengeneza mazingira kwamba mtu yote atakayeingia na mke wake, yani kuna mabalaa ya kukutana nayo. Sasa ukitengenezewa hilo tego na ukakutana na mabalaa, aidha nguvu yako ikafa ama ukashangaa uume unasimama tu kwa muda mrefu, au unaweza ukashangaa inatoka damu, una bleed damu mwanamume, au unaweza ukashangaa tu uume unauma. Hii mkinga uume husaidia sana mizizi yake. Ukichemsha ukichanganya na ubani, ukinywa inasaidia sana kuneutralize huu ubani. Lakini vile vile kwa wale kina mama nao wanaweza akakutana na issue kama hiyo, akawa na bleed mfululizo, mizizi yake nayo inasaidia sana kuweza kuondoa. Msikilizaji au mtazamaji, nimeamua kukupa vitu ambavyo vya ndani kidogo, ili mradi kwamba kuweza kukuondolea changamoto. Lakini pale utakapoona kwamba changamoto hizi zimezidi, yani ziko severe, sio mbaya ukanipigia namba yangu ya simu 0745 900 600. Ukinipigia nadhani tunaweza tukaongea kwa lugha moja, lakini pia na hakika naweza nikakusaidia. Hii ni moja ya vitu ambavyo nimeona wacha nikuletee hii leo, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini tu kama unahitaji masomo mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili vipindi vingi viwe vinakufikia. Lakini vile vile usisahau kuingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi yale ambayo tumeandaa, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Ila tu nikutakie siku njema, lakini nikutakie afya njema. Nimeona hichi kipindi kiwe kifupi ili mradi uweze kuelewa vizuri, na unapoona kwamba hujaelewa, bahati nzuri namba zangu za simu utapiga, lakini pia nitakupa maelekezo zaidi, kwa sababu nasema siku zote yoyote asiyekuwa na mwalimu, mwalimu wake atakuwa shetani. Na ndio maana nimeweka hiyo namba, mwalimu wako nikiwa ni mimi, utaniuliza nitakujibu. Badala ya kuacha hivi hivi ukakosa mtu wa kumuuliza, ni mimi ndio niliotoa hiyo kipindi, na mimi ndio nimezungumzia huo mmea, na mimi ndio natakiwa uniulize. Huu mmea ukienda kumuuliza mtu mwingine anaweza usimuelewe. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakuelekeza zaidi. Nimekupa tu vitu vichache ili mradi unaweza ukasaidika kwa kupitia huu mmea. Utakuwa umenielewa vizuri. Mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.